Let's watch this video. Some few minutes. Let's watch this video.
Ni ukuaji wangu, mama yangu alikuwa ana mgahawa au tunaweza tukasema ana restaurant. Sasa kwenye restaurant yetu sio yetu by the way, ya mama. Ilikuwa mama anauza wali, maharage, nyama. Kwa hiyo ili mimi nile wali inatakiwa nisubiri mama auze wali wote uishi, ubaki ukoko, yani tunaita madini au kapeti. Mimi binafsi nimelelewa au nimekulia kwenye maisha ya kula kapeti au ukoko. Kwa hiyo hakuna namna ukapika wali alafu hujaniwekea ukoko nikahisi kama wewe uko serious. Unaweza ukaona hapa niko na chapati, niko na mayai, niko na nyama, niko na hii tunaita sisi wa Kongo tunaita ni kisamvu jamani. Wa Kongo tunaita, Wa Kongo hii inaitwaje? Ile majani ya miogo inaitwaje? Sasa hii iwe tamu. Naweka mdomoni. Naweka na ukoko. Mbona? Yaani mimi siwezi kula chakula wali. Hata nikienda hotelini nawaambia kabisa, sikilizeni, chakula chenu sijakielewa. Sio kwamba kinakuwa kibaya, hapana. Wangapi mmelelewa na ukoko kwenye comment hapo? Msivunge. Mtu yoyote aliyelelewa na mama mwenye restaurant au mwenye mgahawa lazima alikuwa anakula ukoko. Na ukoko ndio chakula changu pendwa kuliko chochote. Kwa hiyo ndugu zangu, na option yote ya chakula, lakini nachagua kula kapeti. Sio kwa sababu chakula hamna, kipo. Kapeti imenikuza, imenilea, imenifanya kuwa hivi nilivyo. Wangapi mmelelewa na kapeti kwenye comment hapo? Kama kwenye ukuaji wako umekuwa kwa kupewa kapeti, wewe mwanangu, achino karibuni tule. Leo nilikuwa nawaambia tu kwamba mimi nimelelewa na mama muuza mgahawa, nimekulia ukoko. Kwa hiyo ukiniona sasa hivi na vimba, niache. Nina historia mbaya sana. Kata video.